Sheikh Samiri, mimi naelewa, na wala usidhani ukisema sielewi, mimi naelewa. Kama nimeweza kumuelewa Mungu, siwezi kushindwa kukuelewa wewe kutoka Zanzibar. Sasa wacha niwaambie wenzangu, Mtume Muhammad ni manufaa kwa umma. Sheikh Samiri anasema hivi, jitahidi kama mwanadamu, jitahidi kama Muislamu, uwanufaishe wenzio. Mfano wake hawa mabinti hawa wanufaisheni, waoweni. Mkishindwa kuwaoa msiwabomoe, au sio hivyo? Msiharibu mabinti za watu, oweni. Ukishindwa kuoa mtafutie mchumba, usimuharibu binti ya watu ukamuacha na kitambi ukamkimbia. Ni katika jumla ya manufaa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani. Watu wameelewa lisani pale ni ulimi tu, ile ni majazi akli pale inaingia mpaka vitu vingine. Jicho lako lisimdhuru mwingine, mguu wako usimdhuru mwingine, na kiungo na kiungo na kiungo, wahalumma jarra. Wazungu wakasema etc. Ndio Kiingereza hicho. Sheikh Samir Siddiq, wewe wa mwisho kutandika jamvi sambusa, na wala msidhani Waislamu wameisha. Chuma kipo pale kutoka Kenya, mbona kilemba kile? Kuna chuma kimeingia cha Kizaramo kutoka wapi? Kisiju. Sheikh Ali Muhammad Mbwera atasema mimi si ndio kocha, kama hataki anahama timu. Kuna chuma kutoka Pwani, Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, mkoa wangu mimi nilikotoka, naishi Dar es Salaam, sio kwetu, mkimbizi. Kwa vyuma vipo hapa Kitita. Sheikh Samiri Siddiq, tunatandika jamvi dakika 5. Mtume Muhammad ni manufaa kwa jamii. Wewe unataka kutuambia nini kwenye jamvi hili dakika 5? Mudir Shamsia Ma Shamsi Maarif El Islamia Tanga, Mdigo huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Je, nikizungumza chini ya dakika 5 itakuwa ni kosa? Hata moja. Eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam waliokwisha tangulia wamesema kwamba bwana huyo ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin innama ana rahmatun muhda. Maneno yake mengine yake mwenyewe hayo anasema. Katika si vinginevyo, mimi ni rehma iliyotolewa hidaya. Neema zote tulizo nazo zinatokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunafasiri Ar-Rahmanur Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maanake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio chimbuko la neema zote, tena sio kwa Waislamu kama walivyosema wenzangu, wala pia sio kwa wanadamu kama alivyosema bwana pale, ila ni kwa kila kitu, kama vile ambavyo pia anatufundisha hata namna ya kuchinja.
La ilaha illallah.
Wewe umeletewa wanyama, kuku, mbuzi, ng'ombe na wengine, ili ule unufaike, mataan lakum wa lian'amikum, sio? Vyote vimeletwa kuwa ni starehe kwetu. Lakini sasa kule kuchinja pia, ukimchinja yule kuku, yule mbuzi, au ukimpanda ngamia, farasi, basi Mtume asema farkabuha saliha wakuluha Saliha, wapandeni wale wanaofaa kupandwa. Usije ukachukua kijingamia kichanga hakiwezi hata kubeba mzigo ukakipanda, na kiumiza bure, hakiwezi kuchukua uzito wako. Lakini pia vile vile unaambiwa wakuluha, waleni wale wanaofaa kuliwa. Hata kuku pia umchinje yule ambaye tayari huyu afaa kula, sio uchinje kuku utelezi mtupu. Au pia unaambiwa vile vile kuluha saliha, waleni kwa vizuri. Waliohida, asemaje kule, waliohida ahadukum shafratahu walioreh dhabihata, achinje mmoja nini, anoe mmoja wenu kisu chake. Maana vile ukimchinja yule si atakiwa afe ule, sio bora afe tu basi kisu butu chiki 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 chiki, mnyama aumia mpaka afa, hujui kwamba kafa kwa kukatwa na kile kisu au kwa yale maumivu aliyopata kabla ya kuchinjwa. Lakini ambiwa pia unoe kisu, ukikata tu sha mara moja tayari umeshakata, damu inatoka, anachiriza damu, anakufa. Yani hata yule anayekufa pia katika wanyama tutakiwa tuwale pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwahurumie. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni neema kwetu sisi. Inshallah mimi nitaishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna watu wamewajalia elimu na ufasaha wa kusema na uwezo wa kusomesha. Rafiki yangu Sheikh Samiri huyu wa Tanga, huyu sio mtu wa mawaidha, huyu mwalimu, ndio shughuli yake. Na kama mmemuelewa, yeye katoka kwenye binadamu kama kabisa bwana, acheni kula kula ovyo. Yule kuku, yule kisosi, shorwe, mbuzi na ng'ombe, wale nao viumbe wa Allah. Allah amewaruhusu mule kwa taratibu. Kwa hiyo wachinjeni katika taratibu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Tusiwatese tukatumia misumeno, katupeleka kule. Na hii ni kuonesha Bwana Mtume Muhammad ni manufaa, ni faida, ni rehma kwa vilimwengu vyote. Mimi nimemaliza kutandika jamvi na kila kitu sasa kipo wazi. Nataka niende Kenya kwa staili yangu. Sheikh Said Ali Hassan, wewe mwalimu, wewe vumilia tu. Mimi natiagia nyundo itakapotua popote waipokee. Said Muhammad Hashim El Musa, wewe sikupi maiki kufanya chochote. Wewe angalia vijana wanavyocheza mpira, alafu nitakupa mwishoni wamesema nini, alafu nitakusikia unataka kusema nini. Sasa wakwe zangu wa Pemba wanasema isokongwe haivushi. Kwa hiyo vijana watasema, alafu tutakusikia mzee anasemaje baada. Sasa wewe sinzia, ukiujua una kazi mwisho. Ujue una kazi mwisho. Usione umepona, kazi unayo. Tutakupa tu. Sheikh Said Ali Hassan kutoka Gongoni, Kenya. Mimi nakupeleka kwingine kabisa. Wakati huo hii sasa dakika 10 bidabt. Ukimaliza wewe na kwenda Kisiju Pwani, Sheikh Ali Muhammad Mbwera, kila mmoja atajikuna na ninapanga mimi, hauji na maneno yako. Mtume Muhammad, Sheikh Mbwera huyo, weka vizuri kijuba hicho. Ni manufaa kwa jamii. Nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuhusu malezi ya watoto, vijana, Kielimu, kitabia, kikazi na kadhalika. Kwa hiyo jukumu hili Sheikh Ali